Ilikuwa mechi nzuri ya fainali. Yes. Nafikiri kwa makocha wote wawili hakuna kocha ambaye anaweza kalaumu mchezaji kwamba pengine hakukuwa na effort ambazo zimefanyika. Yes, kila mchezaji ameweza kutoa kile ambacho yuko nacho, na of course ni aina ya mechi ambayo ukizungumza lazima utasifia idara za ulinzi za timu zote mbili. Tukisema idara ya ulinzi manake ni plus goalkeeper. Ziko moment ambazo Jigi alikuwa better, aliweka timu kwenye mchezo. Ziko moment ambazo Mohamed Mustafa alikuwa better, aliweka timu kiwanjani. Lakini ma center back pairing Yeison Fuentes Mendoza, Azam wana center back bora kwa sasa kwenye mpira wetu. Pairing yake na Bangala, it was fantastic. Lakini pia of course Ibra Bacca, Job na wenyewe ziko nyakati ambazo Young Africans walitegemea sana wao ili kuweza kubaki kwenye mechi. Yeah. Kwa hiyo sikutegemea a goalless draw, lakini ndio hivyo ambavyo imetokea. Then tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Nafikiri kwenye mikwaju ya penalty Azam walikuwa na nafasi mbili za kuweza kuimaliza mechi na kuchukua kikombe, lakini nafikiri kwenye nyakati kama hizi unahitaji kidogo ile winning mentality, si ndio? Ile know how, namna ya kushinda. So unaweza kusema kwenye nyakati kama hizi Young Africans wamezifika mara nyingi kuliko ni Azam. Yes, kwa sababu Yanga wanakosa penalti mbili mfululizo. Una imagine kama angekuwa Yanga kwenye nafasi ile, labda shughuli wangeweza kuimaliza. Then anakosa Ibrahim Bacca, wanapata chance nyingine ya Lusajo kwenda kufunga penalty na kuchukua kikombe, hawakufanya hivyo. Umeelewa? So Azam mimi nafikiri hawezi kujilaumu. Unajua kuna jitihada alafu kuna kudra. So umeelewa? So nafikiri mechi imeamuliwa kwenye mazingira hayo.
Kuisha kwa mechi kwa dakika 120 zote bila kuwa na goli hata moja, wakati timu zote mbili zina safu nzuri tu ya ushambuliaji na hata muda mwingine hata viungo wao huwa wanaamua. Faisal tunaona, Azizi pia tunaona, lakini mwisho wa siku mechi ya jana hakukuwa na goli. Nadhani kilichosababisha mechi ile kuisha bila goli ni nini?
Again nimesema ilikuwa siku bora sana kwa idara za ulinzi za vikosi vyote viwili. Yes, hiyo ndio sababu ambayo imefanya mechi iishe bila bila mpaka dakika 120. Yeah.
Kwa hawa ambao walikuwa wanatizamwa sana, kwa maana ya Faila Sufi lakini pia Stephane Aziz Ki, kwa hawa tu umeonaje performance ya mchezaji mmoja mmoja kati ya Fei na Azizi Stephanie?
Again, Faisal alikuwa na mechi bora sana. Pressure ilikuwa ni kubwa. Unajua mashabiki wake wa zamani kutoka timu yake ya zamani, always pressure inakuwa pale, lakini Faisal ni mchezaji mkubwa, sio achilia mbali tu kipaji ambacho anakionyesha kiwanjani, lakini unazungumzia mentality yake kwa ujumla, sio? Umeelewa? Sio rahisi kutoka Young Africans na kwenda Azam na kuwa na performance ile ambayo Faisal amekuwa nayo msimu huu, sio? Unazungumza bao 22 ambazo Faisal amezitengeneza kwa Azam msimu huu, bao 19 kwenye ligi, bao 3 kwenye FA, plus assist 8, moja kwenye FA lakini 7 za kwenye ligi. It's not easy. Yani sio rahisi. So inakuonyesha kwanza kipaji ambacho yuko nacho, lakini pia kichwani yuko imara sana. Yes. Unaweza kuona hata jana anakwenda kupiga ule mkwaju wa penalty, namna ambavyo alikuwa anazomewa, si ndio? Alikuwa anazomewa lakini bado amekuwa na yes, ambao tuko naona, sio kusikia kwa sababu si tuko kiwanjani.
Nyinyi ambao mlikuwa uwanjani mlikuwa mnaisikia. Sasa sisi huko tunaona tu bila kusikia.
Nyie mnaona bila kusikia, lakini ambao tuko kwenye pitch tulikuwa tunaona wakati Fei anakwenda kupiga ule mkwaju wa penalty, namna ambavyo mashabiki wake wa zamani walivyokuwa wanamzomea. Of course walikuwa wanataka kose, lakini again amekuwa na utulivu mkubwa. Alipiga Penalty nzuri sana. So ni mchezaji bora, ni mchezaji ambaye ni sura ya mpira wa nchi hii kwa sasa. Yeah.
Unazielewa vizuri saikolojia za wachezaji bila shaka. Baada ya pale hata medali hatukumuona akienda kuvaa, pengine ile imemtoa kabisa mchezoni ile.
Yes, he was disappointed. Alikuwa disappointed. Alijipanga kwa ajili ya kuonyesha mechi nzuri, kwa ajili ya kuonyesha kiwango kizuri, na alionyesha hivyo pale kwenye pitch. Alikuwa shoulder and head above mastaa wengi wa Young Africans ambao walikuwa pale kwenye pitch, sio? Ambao unaweza ukataja Stefan, Pacome Zouzoua, Maxi Aucho, lakini Feisal alikuwa pale kuonyesha klasi yake, kuonyesha daraja lake. So mwisho wa siku alikuwa disappointed, lakini anapaswa kuelewa. So umeelewa? Hawezi baada ya mechi hawezi kujilaumu kwamba hakuwa na performance nzuri. Mechi imeamuliwa kwenye penalty shootout ambazo sometimes tunasema kwamba hazina mwenyewe. Yeah.
Bwana, mimi kukushukuru sana, au kama mtu anauliza.
Nashukuru.
Basi kushukuru wakati wako.
Nashukuru. Nashukuru, nashukuru.
Kikosi timu nzima ya Azam TV ikiongozana na wachezaji Daniel Ramo, unamuona mbele yako. Huyo ni Abdul Mkeyenge, mchambuzi wa kandanda Tanzania. Mbele yako pia unaona wachezaji wa Azam FC, Kipre Junior, wachezaji wa Azam FC. Naona mbele yako ni kikosi cha klabu Azam kikiwasili maeneo haya ya Bandari. Unaweza kutazama Abdul Suleiman Sopu, ukimwona na yeye akiwasili. Abdul Amis Suleiman Sopu na kikosi cha Azam FC ikiwasili maeneo haya ya Bandari. Wachezaji wa Azam FC unaweza kuwatazama hivi sasa wakiwasili maeneo haya ya Bandari ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya michuano inayofuata ya Kagame Cup kwa mwaka 2024. Mashabiki wa Young Africans nao hawako nyuma, wamewasili maeneo haya ya Bandari baada ya fainali ya CRDB Federation Cup ambapo unaweza kutazama wachezaji wa Azam FC wakiweza kuwasili. Leo wamevaa sare nyeusi kwenye